Amanda alikuwa msichana mwenye umri wa miaka 22, mwenye sura ya mviringo na taya nyembamba, midomo minene yenye rangi ya waridi na ngozi ya rangi ya karamel nyeusi. Nywele zake nyeusi zilikuwa ndefu na zenye kung'aa, zikimpa mwonekano wa kuvutia. Macho yake ya kahawia yalikuwa na mwanga wa shauku na udadisi, yakimfanya awe na tabasamu la kuvutia kila mara. Siku moja, Amanda akiwa amevaa gauni la bluu la ankara na kitambaa cha kichwa chenye maua ya bluu, aliamua kwenda sokoni kununua mahitaji ya nyumbani. Alipokuwa akitembea sokoni, alikutana na kijana mmoja aitwaye Juma. Juma alikuwa kijana mrefu, mwenye ngozi ya kahawia na macho ya kijani kibichi. Alikuwa na tabasamu la kuvutia ambalo lilimfanya Amanda asisimke. Wakati walipokutana macho, kulikuwa na cheche za mapenzi zilizozuka kati yao. Walizungumza kwa muda mrefu, wakicheka na kufurahia mazungumzo yao. Juma alimwambia Amanda kuhusu ndoto zake za kuwa mchoraji maarufu, na Amanda alimwambia kuhusu ndoto zake za kuwa daktari. Kadri walivyozidi kuzungumza, waligundua kuwa walikuwa na mambo mengi yanayofanana. Walipenda sanaa, muziki na walikuwa na ndoto kubwa za maisha. Walikubaliana kukutana tena siku inayofuata ili kuendelea na mazungumzo yao. Siku zilivyopita, Amanda na Juma walizidi kuwa karibu. Walitembelea maeneo mbalimbali ya kijiji, wakifurahia mandhari na utulivu wa mazingira. Walipenda kukaa chini ya mti mkubwa wa mwembe, wakizungumza na kucheka pamoja. Hatimaye, Juma aliamua kumwambia Amanda jinsi alivyohisi. Alimwambia kuwa alikuwa amependa tabasamu lake, ucheshi wake na jinsi alivyokuwa na ndoto kubwa za maisha. Amanda aliguswa na maneno ya Juma na alimwambia kuwa naye alikuwa na hisia kama hizo. Waliamua kuwa pamoja na kuanza safari ya mapenzi yao. Walikuwa na furaha na walijua kuwa walikuwa wamepata wenzi wa maisha. Walipendana kwa dhati na walikuwa tayari kukabiliana na changamoto zote za maisha pamoja.